Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya visheti vya chumvi na pilipili manga ambavyo ni rahisi sana kupika na pia vitamu sana. Taanza hapo kuroast pilipili manga zangu nzima. Na ukitaka kujua uzuri wa spice, yani kiungo cha aina yoyote, ni vizuri kuroast kwa sababu utapata zile harufu zake kwa uzuri. Kwa hivyo nimeziroast hapo kiasi dakika 2 au 3 kwenye moto wa mdogo mdogo. Halafu baada hapo utazima moto, utaacha zipoe, halafu tutasaga. Na mimi nimezisaga kama hivi, sikutaka uwe unga sana. Na hapo kwenye bakuli na unga ngano kikombe 1.5, yani grams 150, nimeweka chumvi nusu kijiko na nitaweka pilipili manga kijiko 1 cha chai. Kama unataka kuongeza unaweza kuongeza, na pia kama utapenda unaweza kuweka uzile, yani bizari ya pilau nzima. Utachanganya vizuri. Nimetumia siagi vijiko 3. Hiyo siagi ilikuwa imeshapoa, lakini pia kama unayo baridi sio vibaya. Utachanganya vizuri, yani utafikicha fikicha mpaka siagi na unga vimeshikana vizuri kama hivyo. Alafu utaanza kuweka maji. Nimeweka maji kidogo kidogo kwa sababu ni miaka mingi tangu nimepika vivisheti, sikukumbuka vipimo, lakini nimetumia nusu kikombe. Tutauchanganya unga huu hautaki kukandwa sana, utauchanganya tu kidogo kwa sababu ukiukanda sana vitakuwa vigumu. Kwa hivyo tutauchanganya ile ushikane. Na mara nyingi siku za Eid watu wengi wanakumbuka visheti vya sukari, lakini na visheti vya chumvi pia vizuri ambavyo mimi navipenda. Kesa hivi unga wetu karibu tayari. Pia unataka uwe mwepesi, usiwe mgumu. Kwa hivyo nimeendelea kukanda hapo kiasi dakika 2 hivi mpaka umeshikana vizuri. Alafu nimeufunika, nimeweka utulie kiasi dakika 10 hivi. Kwa sasa hivi tuko tayari kukata visheti. Niliugawanya mafungu 4, lakini naweza kufanya mafungu 2 au hata moja. Yani haina tofauti yoyote. Alafu nilikuwa na usukuma hivi na usokota, lakini kwa bahati mbaya kamera ilikuweko chini sana na mimi mikono yangu ilikuwa juu sana, kwa hivyo nilikuwa hauwezi kuona, lakini nafikiri mtafahamu. Na nimeweka unene kama hivyo. Alafu tutakata kwa mapande kama hivi, na usivikate vidogo sana kwa sababu ukivikata vidogo sana vitakuwa vikavu na vigumu wakati wa kuvichoma, yani kuvikaanga. Kwa hivyo nikimaliza hapo nitaendelea kukata mpaka nimalize unga wangu. Hapo mafuta yetu tayari. Hutaki mafuta yawe ya moto sana, yani yawe kiasi tu kama hivyo. Alafu nimeanza kuweka visheti vangu na utavikaanga kiasi muda wa dakika 5 hivi, yani sorry, dakika 7 hivi mpaka 10 kwenye moto wa kiasi. Usiwe mkali sana kwa sababu hutaki viive juu na viwe vibichi ndani. Na kila baada ya dakika 2 hivi 3 utavigeuza ili viwe vote vina rangi moja. Na kwa bahati mbaya nilifikiri na rekodi, lakini kamera yangu ilikuwa kwenye pause, kwa hivyo nimeshindwa kukuonyesheni nilipomaliza, lakini utavikaanga mpaka upate rangi utakayopenda. Ni rangi kama hiyo ya brown, ya golden brown. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye kurasa huu na kwenye description box, na pia nawatakia Idi ya baraka na kheri. Asanteni sana.